Kwa mujibu wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, baadhi ya watu kwa maksudi wamevamia mto Mbezi Ndumbwi na kuanzisha viwanda na kuweka maduka ya biashara na wengine kujenga nyumba za ibada kinyume na agizo la serikali la kuwataka kutofanya hivyo, ambapo katika eneo la Mbezi kwa Malecela, mmoja wa viongozi wa jengo la Stone Block ameshikiliwa na jeshi la polisi baada ya kudaiwa kushindwa kutekeleza agizo la serikali la kuwataka kuondoka ndani ya mita 60 za mto waliovamia na kujenga, huku wengine nao wakianzisha dampo lisilo rasmi katika eneo hilo.
You should stop. You didn't stop. This lady is misbehaving to the government officers, which is not proper. And we want you to go to the police station. And then everything will be known there. We go. Afande, kamata huyu mtu twende. Hapa tuongee tena. Hii ni swala la kutekeleza amri ya serikali. Kamata huyu mtu twende. Hivyo tu. Mkamate twende.
Mtazamaji, moja ya majengo ambayo yanadaiwa kwamba yamejengwa ndani ya mita 60 kutoka katika eneo la mto ni jengo hili la Stone Block ambalo linatakiwa libomolewe. Lakini mbali na hapa, na pia kuna kiwanda kipo nyuma na kuna kanisa ambayo inadaiwa kwamba pia imejengwa pembezoni kabisa mwa mto. Lakini hebu tumsikilize mwanasheria kutoka NEMC, ana yapi ya kuzungumza kuhusiana na wale wote ambao wamekiuka sheria na kujenga ndani ya mita 60 kutoka katika eneo la mto.
Kuanzia hizi hapa zilizoko hapa, tunaongea kwa uhakika, watu hawa wote hawana building permit, watu hawa wote hawana hati hata moja, watu hawa wote wako hapa wamevamia mto, wako hapa kinyume cha taratibu. Kwa hiyo majengo haya yote pamoja na huyu Stone Block ambaye alitufanyia jeuri, alikataa kutii maagizo ya serikali, tunawapa muda wa siku 6 wao wenyewe kwa muda wao wenyewe wawe wamebomoa nyumba zao, kwa sababu watakuwa wameondoa wao wenyewe katika hali nzuri. Kwa muda huo wao watakuwa wamefanya kazi yao nzuri ya kuondoa vitu hivi ili kwamba waachie hii mito katika hali inayojirudi.
I don't know.
Utatuumiza tatizo
Tatizo ni nini?
Na pengine kwa nini mmeshindwa kutekeleza sasa yale ambayo mliambiwa na serikali?
Tatizo ni nini? Mmeshindwa kutekeleza agizo la serikali?
Katika eneo la mto Mlalakuwa, eneo la Kawe Avocado, walipovamia baadhi ya wakazi wa maeneo hayo na kumwaga vifusi na mawe ndani ya mto ili kujiongezea maeneo ya kuendeleza ujenzi. NEMC wamesema wote waliovamia eneo la mto huo, akiwemo mmoja wa wakazi wa eneo hilo aliyejenga nyumba katika eneo la mto na kuendelea kumwaga vifusi, kuondoa vifusi hivyo haraka ndani ya mto huo.
Lakini specifically kwa hao watu wa mto Mlalakuwa, tulishaweka na mawe, tulitumia pesa ya serikali tukaweka umbali wa nyumba na mawe, na mawe yapo. Kwa hiyo kwa hawa watu wa hapa Kawe, kitakachofuata hapa ni kuandaa zoezi la kubomoa hizi nyumba, tuzirudishe zikae upande ambao inatakiwa, kwa sababu tulishaweka mawe.
Madhara ambayo ni moja kwa moja ya hatari zaidi ni mafuriko, kwa sababu mto una kiwango cha maji ambapo unapaswa kuchukua wakati wa mvua. Kwa hiyo ukiwa mwembamba, maji yata overflow au yatafurika. Matokeo yake utabomoa kingo, utabomoa majengo na kusababisha vifo kama maeneo ya majangwani.
Mtazamaji, ni mto Mlalakuwa Kawe Avocado jijini Dar es Salaam. Mto huu ulikuwa unaonekana kuwa mkubwa, lakini sasa baada ya watu kuvamia mto huu na kuanza kumwaga vifusi kama ambavyo inaonekana, mto huu sasa umeanza kuwa mwembamba na hali hii inaweza kusababisha mafuriko katika nyumba za watu pindi mvua zitakapoanza kunyesha. Kutoka katika mto Mlalakuwa Kawe Avocado jijini Dar es Salaam, Samaela, ITV.